Hello friends, it's Mtumakini again. We still translate some few words from Turkish language to Swahili language. Okay? Tupo hapa tunaangalia baadhi ya maneno ya Kituruki kwa Kiswahili chake ama kutafsiri kwa njia ya Kiswahili, sawa? Na kwa Kituruki tunasema Türkçe kelimeleri bakalım. Yani tuangalie maana ya maneno haya ya Kituruki. Hebu tuliangalie hili.
Ha, iyi insan lafın üstüne gelir.
İyi insan lafın üstüne gelir.
İyi insan lafın üstüne gelir.
Hapa anasema iyi insan lafın üstüne gelir. İyi insan lafın üstüne gelir. İyi insan lafın üstüne gelir. İnsan lafın üstüne gelir. Ndivyo anavyosema. Na unajua nini maana yake? Kwa Kiingereza tunaweza tukasema speaking of devil. Kwa Kiswahili tuna msemo wetu tunasemaga atajwi au afi haraka. Neno hili hutumika endapo kuna mazungumzo halafu mnayemzungumzia papo hapo akatokea. Akitokea mtu ambaye mlikuwa mnamzungumzia kwa muda huo huo, kwa Kiswahili tunapenda kusema mtu afi haraka au atajwi, sawa eh? Kwa Kiingereza huwa wanasema speaking of devil, lakini kwa Kituruki linatumika hili neno iyi insan lafın üstüne gelir. İyi insan lafın üstüne gelir. Yani maana yake haongelewi mtu mwema na huyo ameshafika, kwa maana mtu yoyote ambaye anafika eneo hilo kipindi ambacho alikuwa anazungumziwa. Kendine iyi bak. Hello friends, it's Mtumakini again. We still translate some few words from Turkish language to Swahili language. Okay? Tupo hapa tunaangalia baadhi ya maneno ya Kituruki kwa Kiswahili chake ama kutafsiri kwa njia ya Kiswahili, sawa? Na kwa Kituruki tunasema Türkçe kelimeleri bakalım. Yani tuangalie maana ya maneno haya ya Kituruki. Hebu tuliangalie hili.
Ha, iyi insan lafın üstüne gelir.
İyi insan lafın üstüne gelir.
İyi insan lafın üstüne gelir.
Hapa anasema iyi insan lafın üstüne gelir. İyi insan lafın üstüne gelir. İyi insan lafın üstüne gelir. İnsan lafın üstüne gelir. Ndivyo anavyosema. Na unajua nini maana yake? Kwa Kiingereza tunaweza tukasema speaking of devil. Kwa Kiswahili tuna msemo wetu tunasemaga atajwi au afi haraka. Neno hili hutumika endapo kuna mazungumzo halafu mnayemzungumzia papo hapo akatokea. Akitokea mtu ambaye mlikuwa mnamzungumzia kwa muda huo huo, kwa Kiswahili tunapenda kusema mtu afi haraka au atajwi, sawa eh? Kwa Kiingereza huwa wanasema speaking of devil, lakini kwa Kituruki